Kabla ya kuhesabiwa. Wewe kwenye dini yako unatakiwa ujihesabu, hivi mimi nikifa hapa nitakwenda peponi kweli? Usiwe kwenye dini hii umekaakaa kichwa kichwa, hapana. Unatakiwa uwe na uhakika wa pale ulipokaa ili uweze kumove, ima utoke sehemu uliopo kwenda sehemu bora zaidi, au usirudi sehemu ya kumbaya zaidi. Hii inaitegemea na research. Hasibu anfusakum kabla an tuhasabu, zihesabuni nafsi zenu kabla ya kuhesabiwa. Huu ni usia wa Bwana Mtume Muhammad, na usipofanya hivyo, sikiliza Qur'ani inavyokuja kukuhukumu. Allah anasema kumwambia mtume wetu Muhammad katika sura ya 18, Suratul Kahfi, aya za mwishoni, kunafikiri aya 104 105, Allah anamwambia mtume, qul, sema ewe Muhammad, hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala. Muhammad, waambie Waislamu, je, nisikuambieni, nisikupeni taarifa, nisikujulisheni mtu ambaye kapata hasara kwa matendo yake? Waulize Mtume Muhammad ya watu wako, usiwaambie kwamba hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala, nisikwambieni juu ya mtu aliyepata hasara ili hali ametenda matendo mazuri. Alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, mtu amepoteza miaka mingi sana akifanya wema katika maisha yake ya dunia. Alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, na yeye anaona anafanya vizuri miaka 20, miaka 40, miaka 50, kasali sana, amefunga sana, amehiji sana, ametoa zaka sana, akijiona yuko sawa, kumbe yale matendo yake yote yapigwa X siku ya kiyama, anakwenda kujikuta ana zero.